Nataka niwaambieni, mnayemtetea ni miongoni mwa wanadamu wachache ambao ni waungwana waliopitiliza. Kazi yenu haitokuwa kubwa, kwa sababu mnayemtetea ana utu, ana uzalendo na ni muungwana aliyepindukia. Ndugu zangu, mwaka 2021 tulimpata Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuongoza kwa kipindi cha miaka mitatu. Lakini kipindi hiki cha miaka mitatu mnayo mengi ya kwenda kutetea kwenye nchi yetu. Kwa sababu unapompeleka mtu kuomba ile mitano tena, wanapima mambo manne. Jambo la kwanza, watashindanisha chama anachotoka. Chama chake kina sifa gani? Historia ya chama chake ikoje? Ukubwa wa chama chake ukoje? Lakini jambo la pili, wanashindanisha mgombea. Mgombea wa aina gani ili apewe hiyo mitano? Mgombea wa namna gani? Uwezo wake ukoje? Uzoefu wake ukoje? Uweledi wake ukoje? Na haya mengine mengi ya ungwana, utu wake, uzalendo wake, upendo wake kwa nchi yake na watu wake, yote haya watu wataangalia. Lakini jambo la tatu, watashindanisha sera za msingi za chama anachogombea kupitia tiketi ya hiko chama. Wana sera gani? Sera ya msingi kuhusu afya, sera ya msingi kuhusu elimu, sera za msingi kuhusu miundombinu, sera za msingi kuhusiana na mustakabali wa ustawi wa jamii yetu na mambo kadha wa kadha. Na mashaka na yule ambaye mnakwenda kumtetea? Mnayo mashaka na Dr. Samia Suluhu Hassan? Tanzania kwa nini apewe mitano tena? Yako mambo makubwa yamefanyika katika kipindi cha miaka mitano ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, na nikuombe mwenyekiti, wewe na kamati yako ya utekelezaji, mimi kama kiongozi wa serikali wilaya ya Ubungo nipo tayari kuwagharamia mkatembelea miradi yote ya maji na miradi yote ya maendeleo katika wilaya ya Ubungo, mkajionee, ili mnapokwenda katika kata 14 na mitaa yote 90 muwe mnajua nini mnachokwenda kutetea, ili watetezi wa mama mnapokwenda kuangalia mnamteteaje Mheshimiwa Rais, mumtetee kwa hoja, kwa haja na ajenda. Hoja za kumsemea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hapa Ubungo zipo. Miradi ya maendeleo ya kumtetea na kuhakikisha mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan hapa Ubungo ipo ya kutosha. Tunayo miradi ya afya, tunayo miradi ya maji na tunayo miradi ya umeme inayotekelezeka hapa Ubungo. Tupo tayari watetezi wa mama, mje mjionee, na wale pia ambao pengine watahoji, tupo tayari kwa ajili ya majadiliano kuwaambia nini kimefanyika kwenye wilaya ya Ubungo. Lakini pia tupo tayari kupokea kero na changamoto zote zilizopo ndani ya wilaya yetu, na nyinyi muwe sikio, mtuambie serikali, tumepita mahala fulani, tumeona kuna changamoto hii, mkuu wa wilaya, wewe na timu yako nendeni mkafanyie kazi. Sisi serikali tuko tayari kwa ajili ya kazi hizo. Hatuna sababu ya kuhofia, kwa sababu kazi kubwa imefanyika. Napenda kutolea mfano Kwenye mradi wa DMDP ambapo tutapeleka kwenda kurekebisha barabara zote zilizokumbwa na changamoto wakati ya maafa ya mvua. Kwa hiyo tutapita katika mitaa yote 90 kuhakikisha tunakwenda kukarabati. Lakini pia tunazo fedha kupitia manispaa yetu ya Ubungo. Tumetenga milioni 30 kwa kila mtaa kuhakikisha barabara zinakarabatiwa. Haya yamefanyika si kwa sababu sisi tuna fedha, ni fedha zilizotoka serikali kuu za Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna ambayo linajengwa katika wilaya yetu ya Ubungo na limefika 90%. Soko lile linakwenda kuwa senta ya uuzaji na ununuaji wa bidhaa mbalimbali. Badala ya watu kutoka kwenda maeneo ya mbali, watu watatoka East and Central Africa kuja hapa Ubungo kwenye soko hili la Ubungo International Market. Kwa hiyo tumewekeza katika maeneo mengi. Tunayo shule ya mfano nchi nzima, high school ya kwanza ya wanawake kwa mfano imejengwa katika wilaya hii ya Ubungo. Mkoa mzima wa Dar es Salaam iko hapo. Njooni muone ile value for money dhidi ya ubora wa majengo, lakini namna majengo yalivyokamilika kwa wakati. Kwa hiyo tunazo changamoto, lakini tunayo mafanikio mengi ya kuyasemea, na wa kuyasemea ni nyinyi. Na kwa kuwa watu wanafikiri Dr. Samia Suluhu Hassan anahitaji nguvu kubwa sana kusemewa, hapana. Kazi aliyoifanya ya miaka mitatu ingewezekana kufanywa kwa miaka mingi kama usingekuwa uongozi wake imara, shabaha yake, dhamira yake ya kweli na ya dhati, umadhubuti wake, uwezo wake wa kuyasimamia mambo ambayo tayari watu wameshakubaliana kwenye serikali. Kuna kitu kinaitwa dhamira ya kweli. Kuwa na sera ni jambo moja, lakini ni Dr. Samia Suluhu Hassan mwenye goodwill, political will kwa kiongozi ni kitu kikubwa sana ndugu zangu. Mnaweza mkasema we, mkatetea we, lakini mambo yakawa hayaendi. Mmemsikia mama hasemi sana, anasema kidogo, kazi inafanyika kubwa. Wenye wajibu wa kusema kazi zilizofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan ndio sisi. Yeye atafute fedha, yeye afungue nchi, yeye atupe mwelekeo wa kiuongozi na kiutawala, mengine atuachie sisi. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Kwa hiyo watetezi na mtetezi, taasisi ya mtetezi wa mama hapa Ubungo mnayo mengi ya kutetea na hamuyatafuti kwa tochi, kwamba unaomba giza liondoke, mwanga uje uangalie, na mwanga ukija yanakuumbua. Hapa yapo, tasema tumefanya hili, tumefanya hili. Na ndio maana tuliporuhusu kwamba sisi wilaya ya Ubungo tuko tayari kupokea kero za wananchi, tunazipokea kweli kweli na tunazihangaikia kweli kweli. Na nimewaambia watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, serikali za mitaa, mabaraza ya maendeleo ya kata na viongozi wengine wote, wilaya ya Ubungo sio sehemu pa kupumzika, ni muda wa kufanya kazi, kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hatutakiwi kulala. Kwa hiyo mtetezi sio tu kutetea, kuona maeneo ambapo sisi tunatakiwa serikali twende tukafanyie kazi. Yaani kazi yenu kutukumbusha kwamba hapa mmejisahau, hili tuhangaike nalo, na sisi tuko tayari kuwapeni ushirikiano ili dhamira yenu ya kweli na ya dhati ikatimie. Na hatutakuwa tayari sisi kukwamisha jitihada za Mheshimiwa Rais, sisi kama wasaidizi wake na wawakilishi wake. Rais halali, hapumziki mama wa watu, Anahangaika. Sisi tunakaaje sasa tukakaa wakati wananchi wetu wana kero na wanahitaji kusikilizwa? Pia wenzangu, tutokeni, tugawanyike, twende kwa wananchi. Mitaa yote 90 isambae watendaji na isambae majawabu. Kuna majibu na majawabu. Ubungo nimekataza majibu, tunataka majawabu ya changamoto na kero za wananchi. Kazi ya kusikiliza ni kazi nyepesi, kazi ya kujibu ni kazi rahisi, lakini jambo la msingi ni kutafuta majawabu ambayo ndio utatuzi wa zile kero na changamoto za wananchi. Lakini jambo la pili tumekubaliana, twendeni tukasimamie miradi ya maendeleo 47, masaa 24 na siku 7 za wiki. Hatutolala mpaka miaka 5 ya Dr. Samia iishe. Haiwezekani watu wema hawa, watu zaidi ya 1000 waje hapa wajitolee muda wao, wajitolee maarifa yao, wajitolee rasilimali zao, alafu sisi ambao tumepewa dhamana ya kusaidiana na nyinyi kutatua kero zetu kwenye jamii, sisi tukae nyumbani tulale? Hapana, hilo haiwezekani kwa wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo nataka niwaambieni, tumetoa mwelekeo wa uongozi na kiutawala kwenye wilaya yetu ya Ubungo.